Mapenzi asali tutazame, hubul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii, ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pakuumiza hapo, hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka,
Naam.
labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane, Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al-Fattah.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotazama, na karibu tena kwenye kipindi pendwa, kipindi cha Hubbul Halal. Ni kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na nikukaribishaye mimi ni Rashid Salim Mohamed, mwanafunzi wa Atia binti Ali, somo mtoto. Niko hapa kwa ajili ya kujifunza hasa kwa niaba yako. Na mimi mwanafunzi, mashallah, anasema nimeshapevuka sasa na nimeshaanza kuyatumia sasa. Sijui nitahitimu lini, hiyo ni kazi ya mwalimu, lakini alhamdulillah nimeshapata mengi na nanufaika. Bila shaka na wewe mtazamaji wangu na mwanafunzi mwenzangu kupitia Al Fatah TV na Hubbul Halal, huenda sasa tunasubiria sasa somo mtoto atufanyie mtihani sasa tujue tumefaulu au bado tunatakiwa kuendelea kusoma. Karibu sana. Leo Hubbul Halal tuko tukizungumzia juu ya mada moja muhimu sana, swala la kusaidiana mke na mume iwapo wote wawili watakuwa wanafanya kazi. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Alhamdulillah.
Habari za studio?
Nashukuru. Vipi na wewe?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Familia? Mada yako kidogo inachokoza hisia kwa sababu tunajua yako majukumu haya ni ya mume, lakini mwanamke sio wajibu wake. Nini hasa tumekiona katika hii mada ya leo juu ya swala la kusaidiana mke na mume katika majukumu iwapo wote wawili wanafanya kazi? Kwenye Hubbul Halal, katika mada hii tunajifunza nini? Karibu sana.
Asante sana. Tukirudi nyuma kidogo, tunaangalia mantiki ya ndoa. Mantiki ya ndoa tunakamilisha nusu ya dini, lakini baadaye tunapata matunda ya watoto.
Bila shaka. Naam.
Je, kama ingekuwa majukumu tu ni ya mume, kwa nini mume hazai mpaka akutane na mwanamke? Kwa maana yale ni mashirikiano.
Naam.
Kwa hiyo katika malezi ya wale watoto yanaohitaji wa baba, yanaohitaji na wa mama.
Naam.
So sisi wanawake, mimi naweza nikasema tupunguze kidogo leo makasiriko, nataka dozi waingie. Inapotokezea mume akakupa ruhusa ya kufanya kazi, kwa sababu anaweza kukataza, akakupa ruhusa ya kufanya kazi, usijisahau. Usijisahau kivipi? Kakupa ruhusa ya kufanya kazi ama kakupa mtaji wa biashara, tena wewe sio kila kitu unachokihitaji kumwambia yeye. Hayo ndo kusaidiana kwa majukumu kwenyewe.
Vile vitu ambavyo wewe unatakiwa akufanyie, ameshakupa ruhusa ya kufanya kazi, manake you make your own money, ama amekupa mtaji unafanya biashara, basi mpunguzie yeye majukumu kuhusu wewe, uwe unajifanyia mwenyewe. Utakuwa umemsaidia majukumu au mmesaidiana. Jambo jingine, inapotokezea, sio mara zote, inapotokezea akikwama, anaweza kuja kukukopa. Sijui kama umenielewa.
Naam.
Badala ile aibu yake ya kukopa ipeleke nje, manake anaweza kuja kwako kwa mke wake, anajua utamstiri. Mke wangu kweli mara hii nimekwama, school fees za watoto zinahitajika, unaweza ukaniazima kwenye akiba yako, nitairejesha baada ya muda fulani, hujamsaidia. Hii ndo mantiki ya kusaidiana, sio kuchukua majukumu ya mume ukayafanya wewe. Na wanaume wengi wenye busara hutumia hii njia ya kuwakopa wake zao ambao wanahisi wanaweza kusaidiwa. Sio lazima, lakini inastawisha mapenzi. Na hakuna jambo zuri. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano labda kwenye huduma za nyumba, mume ameshaweka kila kitu, kasahau mfano kulipia kingamuzi, ndio hutolipia, hutoangalia TV. Mwisho wa siku yeye anashinda kazini, wewe unashinda nyumbani. Kwa hiyo hutoangalia TV kwa sababu mume wako hajalipia kingamuzi, utalipa. Lakini ule ushindani au unaweza tukasema ni uselfish, kwa vile kanioa, yes, kwa vile kanioa anatakiwa afanye kila kitu kinachonihusu mimi.
Binafsi.
Tunafeli. Je, mtoto amerudi, sawa, baba ameshalipa fee, ameshanunua uniform, ameshanunua vitabu. Mtoto karudi skuli, mama, tumeambiwa skuli ama chuoni tupeleke pesa, labda kuna hizi skuli nyingine wao wanasomesha kwa vitendo, mafunzo ya amali. Kwa hiyo pengine wamefundishwa kutengeneza labda kutengeneza kitu chochote, kama ni kupika, kama yani kazi yote ya mkono. Labda mwalimu anahitaji kununua baadhi ya vifaa. Kwa hiyo unasubiri mpaka baba alete hiyo pesa, hata hiyo penseli imeisha. Kuna wanawake humu mpaka penseli ikiisha anataka pesa atoe baba.
Panadoli ya mtoto.
Yes. Mwisho wa siku mtoto anayeumwa ni wake, ujue yeye ndo ameingia leba. Sasa ni huu ushindani wa uliokuwa hauna maana. Kuna vitu vya kusaidiana. Nawafundisha hivi ili wajenge mapenzi na huruma. Unajua mwanamume ambaye anajua mke wangu nitakapokwama ataliendeleza hili gurudumu, anakuwa na utulivu sana na anakuwa na mapenzi zaidi na wewe kuliko yule ambaye kila kitu anakufanyia. Kwanza anakushusha thamani. Ina maana mimi siku nitakayokuwa sina utanikimbia. Sijui kama umenielewa. Baba kalipa fee, wewe mpe mtoto pesa ya skuli, hujamsaidia. Pengine nyumba mmepanga, hamjawa na kwenu. Nyumba baba analipa kodi, wewe msaidie kuweka saving. Akiacha pesa ya chakula, msaidie ile pesa ya kutia kibubuni. Mwisho wa mwaka mume wangu ulikuwa ukiniachia 10,000 hapa ya kula, mimi 2,000 nilikuwa nikiweka pesa hii hapa, tunaweza tukatafuta kiwanja. Ushamsaidia. Kwa hiyo kama nyote mnafanya kazi, pengine kazi ilitangulia mwanzo kabla ya hiyo ndoa, mnaweza kusaidiana kwenye mantiki hiyo. Lakini pia msaidie zaidi mumeo kuhusu yale mambo ya kwenu. Sio kwenu kuna harusi mchango tena atoe mumeo wakati huo unafanya kazi. Unafanya kazi, usimuombe yeye, fanya mwenyewe. Umeona kitu umependa, sio lazima uje umwambie yeye, pengine hata kuwa na uwezo nacho kwa muda huo, pesa yako nayo jifanyie. Lakini kuna wanawake wengine very selfish. Mtu yeye pesa anayo na mume anaitaka. Hajifikirii mara mbili kwamba hapa nitakuwa nishamsaidia mume wangu, madhali kanipa ruhusa ya kufanya kazi, acha haya nijifanyie mwenyewe. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo sisi wenyewe wanawake tuache mambo ya kushindana. Mwisho wa siku jisemee tu kwenye nafsi yako, haya, mfano huyu mume wangu mie, pap, usiende tena kazini, nitakipata hichi ninachokipata. Lakini ikiwa kaniruhusu na kuna vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wangu naweza kumsaidia, vinajenga mapenzi na ndo ndoa hasa, kwamba mapenzi yanawiri.
Sasa iwapo sasa anafanya kazi, yeye anafanya kazi, badala ya kukusaidia sasa ndio ule wajibu wake ameshindwa kufanya ndani ya nyumba.
Na wengine tena na kiburi, Na kiburi juu. Kawaida wanawake wanapokuwa na vipato, baadhi yao wanakuwa wanajisahau. Tuseme mtu yeye anafanya biashara, labda kafungua sehemu yake anauza vitu kuanzia asubuhi, pengine jioni ndio kumechangamka changamka tena, kila mmoja katoka kazini, wacha nikafanye shopping, kapita dukani kanunue. Kwa hiyo muda unaenda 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 mpaka inafika time niwahi kurudi nyumbani. Hata anajua mimi nimekuja kazini, lakini pia nyumbani nina majukumu yangu. Au ufanye majukumu yako kisha ndo uende kazini kwako. Lakini kama utasema kwanza mimi nimerudi nimechoka, kirudi nitalala tu, je, mume atashughulikiwa na nani? Wakati huo wewe unaacha mwanya wa mume wako kuinteract na watu wengine, makosa yanakuwa ni yako. Labda unataka umfanye mume wako ajute kukupa ruhusa ya wewe kufanya kazi. Otherwise hiyo ndo mantiki yako. Lakini kama unaipenda ndoa yako na unampenda mume wako na unaipenda kazi yako pia, balance. Yaani mimi mwanamke akiniambia hawezi kubalance namshangaa. Namshangaa. Ikiwa anaweza kupika huku akafua, huku akabembeleza mtoto, anashindwaje haya? Kwani hao wanaopanga foleni wanaume 10, 20 na hawajuani wanawezaje? Kwa hiyo hakuna mwanamke asiyeweza. Kwa hiyo mantiki ya kuwa naenda kazini nimechoka sio sababu, ni wanafanya makusudi tu. Kwa hiyo wanawake wengi sana kwenye kipengele hichi wajaribu kujirekebisha, kwa sababu wanafeli big time. Mwisho wa siku mume ana mamlaka yote, atakapokuambia kaa nyumbani hakuna mtu yoyote wa kumuuliza, na yuko very okay, hata Mungu yuko radhi. Kwa hiyo wanawake tujaribuni kubalance hivi vitu. Mwisho wa siku furaha za waume zetu ziko mikononi mwetu.
Somo mtoto, kwa kweli leo umetupa faida kubwa sana. Wako wanawake wanafanya kazi, alhamdulillah, wanafanya kazi, wanachuma, na sio kuwa hawataki kuwasaidia waume zao. Wanahofu labda nikimsaidia, nikimhurumia, atakwenda kuoa mke mwingine. Lakini swali langu la mwisho pia la kufungia, unaweza kuishi na mwanamke akakuomba afanye kazi. Mimi kama mume lazima nitapima, nitaangalia kwanza usalama wa mke wangu, mazingira ya kazi, ni vitu muhimu sana. Unajua mwanamke ni amana. Okay, nimeshapima yale mazingira, kwangu mimi hayana tatizo, kaniomba, nimwambia ruksa kufanya kazi. Lakini kumbe ile ruksa yangu ndio inaweza kuwa ni majuto yangu ya milele. Mwanamke anabadilika, hakuna huduma kwenye nyumba, si huduma za watoto, si huduma za mume, kwa maana huduma, hakuna huduma. Yeye yupo kazi na kazi na yeye. Na wenda yale maandalizi ambayo alikuwa akiyafanya kwako sasa yameshamia kazini. Wewe hakuna chochote ambacho kinachoendelea. Lakini dharau, ile heshima ikaporomoka, na si kuporomoka tu, ukaona mabadiliko ya kila aina. Kwa nini wanawake waliokuwa wengi, sio wote, tunapowapatia fursa kama hizi wanajisahau mara moja?
Kwanza, jambo la kwanza naomba niliweke sawa hivi.
Naam.
Kuoa ni ruhusa. Kwa hiyo mwanamke, kama kuoa ni ruhusa, jiweke wewe kwenye position ya huyo ambaye labda ndo atakuja kuolewa, ndo asiolewe kwa sababu huyo mwenzie hataki. Hapo jamani, tupunguze hiyo roho mbaya. Lakini tukienda kwenye swali la pili, kuna wanawake ambao hawakupata exposure. Kivipi? Mtu yupo ndani tu, maisha yake yote yupo ndani. Kwa hiyo baadaye anapopata nafasi ya kukutana na watu, kwa anakuwa kama limbukeni fulani hivi, kaja huyu kamwambia umependeza.
Ushamba.
Mshamba umependeza. Pengine ile neno umependeza kwa mume hajalisikia hilo. Kaja kanua keep change. Pengine mumewe akimpa matumizi ya mwezi ni mpaka mwezi ujao. Anajiona na pesa. Akija huyu muolewa, anajisahau kwa muda kama kaolewa. Atajichekesha pale kama mganga muongo, kaolewa huyo, lakini anaanza. Kwa hiyo ni vile unajua wanawake vile wanavyokuwa entertained na wanaume, kama wanapoteza hivi mwelekeo, inataka very strong woman kusimama kwenye msimamo wake. Kwa hiyo Ile kulewa sifa ndo kunamfanya abadilike mpaka nyumbani. Ni sawa sawa na mwanamke ambaye kapandishwa cheo kazini, anajiona mpaka nyumbani bosi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yale ndo makosa ambayo tunayafanya. Wanaume wengi hawataki kuwapa wake zao ruhusa. Kuna wanaume wengine wanataka, mimi mke wangu nataka awe mwalimu tu, saa 7 yuko nyumbani, Jumamosi na Jumapili haendi kazini. Daktari hamtaki, askari hamtaki, mwanasheria hamtaki. Yote kwa sababu tayari kuna sumu inatembea.
Kuna kesi moja, kuna jamaa kwenye familia ameshauriwa na familia aoe askari mwenzake, alikula yamini akasema siwezi.
Umeona kwa nini? Kwa sababu anajua yale madudu yanayofanyika kule yatakuja kumkuta na mkewe. Unajua ulivyozungumza hapa wanawake kubadilika. Kuna story moja niliikuta kwenye vyombo vya habari.
No.
Jamaa alizimia baada ya kujua nyumba anayokaa alikuwa akilipa kodi ni ya mke wake.
Yaani mke amemkodisha mume bila mume kujua.
Yes. 10 good years. Mwanamume analipa kodi kwenye nyumba ya mke wake. Kazima siku alojua.
Wanawake mnaweza kubeba siri.
Yaani tunaua na mazikoni hatuendi. Tunaua maziko saa 7 na hatuendi. Huyo ndo mwanamke. Kwa hiyo ujue ana uwezo wa kufanya kitu, maanake wewe mwenyewe ukajifikiria. Unajua saa nyingine mwanamke ambaye ana hasira, bilisi ukaa akachukua notes. Hichi sijakufundisha hichi.
Yaani bilisi anamkana mwanamke.
Si bilisi. Bilisi ndo maanake ndo yeye ndo rais wa kufanya matukio. Wallahi mwanamke mwenye hasira akikusudia jambo, yule bilisi ukaa akachukua notes. Hii sijakufundisha, sijui umeitoa wapi. Huyo ndo mwanamke akiamua lake. Kwa hiyo hawa ambao wanafanya hivi ni wanafanya makusudi, ni malimbukeni. Mimi naweza nikasema huwezi kulewa sifa, ushamba wa hali ya juu.
Huo ni ushamba.
Mwanamme kaacha yote, kaja kwenu, kaposa, umetaja mahari tele, kalipa, anakuhudumia, unapata nafasi ya kufanya kazi, unamdharau. Ni ukosefu wa heshima.
Asante, tuweke nukta hapo. Madakika yametuchukua sana kwa umuhimu wa mada yenyewe, lakini mtazamaji, wallahi tukushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, na hii ni Mwarobaini. Tunategemea Hubbul Halal itaendelea kuzitengeneza ndoa zetu, na kwenye furaha zitazidi, lakini pale kwenye maumivu tunatibu tibu, na inshallah Mwenyezi Mungu atutibu pale ambapo tumeumizana wanandoa.
Amen.
Nikushukuru sana Soma Mtoto,
Na mimi nashukuru tena.
na tukuahidini tu kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tutakuwa tuna vitu bam bam, hakuna kusinzia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutagusa mapishi, tutagusa simulizi mbalimbali pamoja kuwa Ramadhani ni mwezi wa ibada, lakini tutaleta vitu muhimu sana kina alkasusi na vitu vizuri vizuri hivyo ambavyo vinamshaamsha ari katika Ramadhani. Tena mumeo anakwenda kusali witri, yuko madhubuti, tarawih anakwenda anazipiga rakaa zote kwa maandalizi ambayo tutakupa inshallah. Endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua kuelekea katika miezi hii, tena kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na mtaalamu wetu hapa ni Atia binti Ali Somo Mtoto.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.